Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha asbaha al-insanu fa inna al-a'dha'a kullaha tukaffiru al-lisana wa taqulu ittaqi llaha fina ayuha al-lisanu fa innama nahnu bika in iwajajta wajajna wa in istaqamta istaqamna. Kwa sababu Mtume anasema mtu anapoamka usingizini, basi viungo vyote usimama vikamtanabaisha ulimi, vikamwambia ewe ulimi, muogope Mungu kuhusu sisi, sisi sote tunakufuata wewe, ukiwa sawa tutakuwa sawa sote, na ukienda kombo tutakwenda kombo sote. Ulimi ndo dereva wao. Ni kama treni inayofuata track, kile kichwa kikipinda kikiingia huko, basi ile treni mabogi yote ya nyuma mabehewa yatafuata, yatakwenda kombo. Ulimi huu. Mwanadamu wewe ni mwili mkubwa labda, au mwenye kilogramu nyingi labda, au mwenye umbile kubwa labda, kwa ufupi na urefu na rangi uliokuwa nayo, hii yote ni bure kwa mwanadamu. Kitu muhimu kwa mwanadamu ni ulimi wake. Basi huu ulimi huu, Sayyiduna Muhammadi anamwambia Muadh, kufa alaika hadha, hayo yote uliozungumziwa, mambo ya Uislamu, mambo ya isali, mambo ya zaka, mambo ya sauma, uzuie sana huu. Akautoa ulimi wake akamuonyesha, uzuie huu, kufa alaika hadha, huu ulimi ufanye kazi ya kuzuiwa huu. Muadh akamuuliza, ya Rasulullah, wa hal nuhsab au wa hal yuhasibuna Allahu bima naqul, kwani Mwenyezi Mungu anatuchukulia hesabu kwa haya tunayoyasema? Muadh alikuwa hajui hapa, anamuuliza Mtume kwa mshangao, ina maana kile tunachokisema Mungu anakihesabu? Akamwambia, thakilatka ummuk, mama yako amekukosa. Maana mzigo wa mama yako ni neno la kumkemea mtu, kama yuko wapi, umepotea kiasi gani? Thakilatka ummuk, mzigo wa mama yako ewe. Wa hal yakubu nnas fi nari jahannam illa hasaidu alsinatihim, na kuna kitakachowapeleka watu motoni kwa wingi isipokuwa ni machumo ya ndimi zao ndo yatakawapeleka kule. Huo ulimi ndo watu watakapelekwa motoni kwa wingi. Basi huo ulimi huo, ihfadh lisanaka ayuha linsanu la yaldaghannaka innahu thubanu, uhifadhi ulimi wako ewe mwanadamu, usikuume ulimi huo, kwani ni nyoka mbaya. Sasa unapoambiwa ulimi, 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 ujue kadhia yake ni kubwa mno. Kwa nini? Kwa sababu miguu inaweza choka, mikono inaweza kuchoka, wewe mzima ukawa umechoka taabani, lakini kinyama hiki hakichoki. Hata usingizini unaweza kumsikia mtu anasema, unamwamsha, unasemaje? Ah, kwani nimesema nini? Kasema mwenyewe hana habari, kalala, ulimi unafanya kazi. Mikono labda itachoka kukuiba, miguu itasema leo sendi nimechoka, lakini huu ulimi huu unasema, na tena wala haichukui sekunde. Unapopita mtu ukamsema, ah, levi, shamaliza kazi yake, levi hilo lishapita, levi, umeshamsema mtu. Je, umechukua hata sekunde ngapi kusema kilima levi? Au hata usiseme, ukonyeze tu kwa mdomo wako, hapo umeshamaliza kazi zote, na mambo yake ni makubwa. Mtume saa salam anasema, inna rajula la yatakallamu bikalimatin la yulqi biha balan yahwi biha fi nnari jahannama 70 kharifa. Mtu atasema neno wala hajali kwa neno lile litampeleka na kumtokomeza katika moto wa Jahannam miaka 70, bado anatokomea, hajafika katika kina cha moto. Alichokisema ulimi wake tu, kisha basi anaona shamaliza kazi yake, shamaliza kazi yake. Ni wangapi katika sisi tunaosema watu ndani ya mchana wa Ramadhan na katika miezi mingine, maskani zetu zote za umbea na kuwasema watu wanaopita njia, na vikao viko vya wanawake, viko vya watu wazima, viko kwa vijana, viko vya aina mbalimbali, na hakuna nchi na barza nyingi kama hii ya Unguja. Ukikona pinda hivi kuna barza, ukikona hapa kuna barza, ukikona kule kuna barza. Barza ya kheri ni ile msikiti wa barza ambao watu wanahifadhisha Qur'ani na kusomesana.
Lakini hizi barza nyingine, kuona anayepita ukamsema, au ikawa mtu anakaa tunasubiri fulani yule chiriku wetu aje na mpya, leo kumesemwa nini, na akija pale yeye ndo mwenyekiti, masikio yote yamefunguka, ala, tupe mpya leo, leo kadha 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 kadha, ala, bado kesho tufanyie investigation ujue yamekwendaje, yakamalizikaje, kwana yalianzaje mpaka yakafika hapo. Unaona hodari wewe, kwa sababu mambo yako ni kupeleka habari katika vikao kama hivi. Vikao vya shari kama hivi mwisho wake mbaya. Vikao hivi kama havitobadilishwa vikawa vikao vya kheri vya vijana kuhimizana, kuzungumza mambo ya kheri, sio kuzungumza pale habari za watu wengine na kuwachafua watu na kuwasema wengine, kuzungumza mambo ya ghazal, mambo ya zina, ya shurb al-khamr na mengine mengi ndani ya vikao kama hivi. Ndivyo vilivyoipelekea mpaka nchi ya Andalus ambayo tulihukumu kwa miaka 800 ikaondoka katika mikono ya Waislamu. Spain ambayo historia yake kubwa, Jamiatu Qurtuba, Cordoba University, ambako kulikuwa kumejaa elimu walizozitunga Waislamu waliokuwa wamebobea katika fununi mbalimbali, waliopania kuielimisha hii ardhi na kuifanya iwe moja katika nchi zilizostaarabika. Cordoba. Hispania ambayo ilikuwa ni daulatul islamia, Waislamu wakiwa ni wenye kupeleka ulimwengu bikilmati tauhid la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kila siku wamishonari wa Portugizi wakiingia pale wakitaka kuvuruga amani ya Waislamu na kuichukua dola ile, wanaanza kufanya investigation kwanza, wanapeleka uyuni na mahasidi wao ma CID kwenda kuangalia, je, kunaingilika? Wakiingia katika nchi ya Kiislamu wanapata vijana wa Kiislamu wamekaa katika maskani, lakini mmoja anamwambia mwenzake, mimi nahifadhi Qur'ani juzu zote 30. Mwenzake anamwambia kweli wewe unahifadhi zote 30, lakinani aqra'u nnas, mimi ndo nasoma uzuri zaidi katika hayi, katika mantika yetu kuliko wote. Unaweza kunishinda? Anza kusoma nikusikie. Yule anaanza bismillahir rahmanir rahim, inna fatahna laka fathan mubina. Yule anamtoa makosa, anamwambia hapa kuna idgham, hapa kuna idgham mutamathilain, hapa kuna iqlab, hapa umekosa kadha. Hawa ndo vijana walikuwa katika maskani zetu. Mapochogizi wakiingia, Wareno wanaona vijana katika hali hii, wanarudi wanapeleka takrir, wanaambizana hakuingiliki vijana wao, wanaulizana nani kahifadhi Qur'ani kuliko mwingine. Wanakaa wanasubiri, baada ya muda anakuja tena, nendeni kafanya uchunguzi. Na hivi ndivyo wanavyofanya. Ukiona watu wanasema nchi fulani baada ya miaka 100 itakufa, sio kwamba wamepiga nini ramli, wamekuja kutizama vijana wao wanafanya nini maskulini, katika college, kazi zao nini. Wao wakija wakiona kwamba kazi zao watu tarab na wanajela jela kila siku, wanajua hawa baada ya miaka 5 hawapo, kwa sababu umma unatizamwa ile hayawiya iko wapi. Basi wanarudi wanapeleka takriri, wanakaa. Baada ya muda mchache anarudi, wakiingia wanakuta vijana wamekaa pale katika maskani, leo wanajadili, mimi nahifadhi kasida ambayo kaitunga shairul jahili, mwingine anasema mimi nahifadhi kasida aliyoitunga shairul islami, mimi namuhifadhi Nabigha al-Dhubyani katika kauli zake, mwingine anasema mimi Farazdaq, mwingine anasema mimi Jarir. Anatoa abiyat, wengine wanaambia tushindane mimi na wewe, anza kwa alif nitamaliza kwa ba. Mwingine anamwambia da'il ayyama taf'alu ma tasha'u watib nafsan idha hakama alqada'u wa kun rajulan 'ala alahwali jalda وشيمتك السماحة والوفاء يغطى بالسماحة كل عيب فكم عيب يغنيه الرخاء. Basi yeye akimaliza pale, mwenzake anamwambia saadribu fi tuli albiladi wa ardiha analu muradi au amutu ghariba fa in talifat nafsi falillahi darruha Wa in salimat kana arrujuu qariba. Mmoja akimaliza kwa ba, mwingine anamaliza kwa tena, sema ila arafati llahi ya khaira zairin alayka salamu llahi fi arafati wa yawma tuwalli wijhata albaiti nadiran wasima maqami albishri walqasamati. Hao ndo vijana walikuwa katika nchi ya Andalus. Mapochogizi wanaondoka polepole, wanasema bado hakuingiliki, bado umma uko hai. Wanakaa, baada ya muda wakaingia Spain, wakampata kijana wa Kiislamu ameinama analia. Kenda kamuuliza haraka haraka, ma yubkika ya ghulam, unalia nini kijana? Akamwambia, abki lianna ashiqati faraqatni, nalia kwa sababu girlfriend wangu ameniacha, hanitaki tena, hanipendi tena. Kaambia Maportugizi, sasa umefika wakati wa kuingia, sasa umefika wakati wa kuingia. Hakuna tena Quran, hakuna tena shairi, hakuna adabu al-arabi, hakuna tena chochote. Sasa hivi ni boyfriend na girlfriend ndani ya huu umma wa Kiislamu. Sasa mna nafasi ya kuingia, na haya ndio yaliokuwepo katika mujtamaa wetu. Ukifanya sasa hivi observation kwa vijana, unasemaje? Unahifadhi nasaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Atakwambia labda Cristiano Ronaldo najua anapokea mshahara milioni ngapi pound kwa mwezi kule Manchester United. Na nakaa mtu anasikitika, ama mwaka huu msimu wetu nakwenda ovyo. Kwa nini? Ronaldo anataka kuhama aende zake Real Madrid, hali itakuwaje? Vijana wetu ndo hali zao. Ronaldo wa ma adraka ma Ronaldo, na akitajwa anakaribia kusema Ronaldo radhiyallahu ta'ala anhu. Na hayo ndo mambo yamepelekea leo tumepata hiba, tumepata hilaki kubwa katika nchi zetu. Hadithi za Bwana Mtume hazipo, Qur'ani haipo. Yeye maskani zake ni za Ronaldo, Ronaldo na yeye. Na haya yalipelekea daula ya Spain ikaanguka. Maportugizi, Wareno wakaingia, wakaipiga dola hii mpaka ikapigika. Watu walokaa miaka 800 walitolewa kwa muda wa miezi miwili katika Spain. Miezi miwili tu. Vitabu vyote vilivyokuwa katika Jamiatu Qurtuba vikachukuliwa, walovichukua wakavipeleka katika maktaba zao, wakazipeleka, wengine wakavitupa baharini, na wakawaua Waislamu, wakawachinja mpaka damu zikawa zimeingia katika nchi, katika bahari ambayo inaitwa Bahrul Ahmar, kwa sababu ya damu za Waislamu waliochinjwa katika nchi hii ya Spain. Hayo ni mambo yaliyopelekea mpaka daula ya Kiislamu ikaanguka, na leo tuko na hayo hayo. Ya Rasulullah, nini maana ya athartharuna? Athartharuna ni mtu mwenye kusema sana na anajiona hodari, kila siku anatafuta mbinu nyingine za kusema, kwa ile kuwasema watu na kuwachafulia watu na kuleta mpya katika miji. Leo nani kafumaniwa, leo nani kaiba, leo nani kalewa, leo nani kafanyaje, leo nani. Hali hii ndo inampeleka ni mtu kama alotumwa na mtu kufanya habari hizi, yeye mwenyewe amejisahau ni mtu gani. Baada ya hapo tena Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wasahaba walimuuliza, ya Rasulullah, thartharuna tunamjua, almutatharthir ni mtu mwenye kusema sana, na huyu mutashaddiqu pia tunamjua ni nani? Alladhi yatatawalu ala kalami nnas, pia naye ana sifa hiyo hiyo, mdomo sana. Mdomo wake huyu anapokaa katika maskani za wenzake haachi mtu yoyote katika maskani ile kuzungumza. Kila anayezungumza anambloki, analichukua yeye, analijua zaidi kuliko yule. Akija mtu na habari za bongo flavor, yeye ndo anazijua. Mwingine akija na mambo ya taarab ya wanajelajela, yeye ndo anawajua zaidi. Huyu akija na miondoko ya dansi, yeye ndo anajua zaidi. Ikiwa Uthman Maalim katoa mawaidha, anamshinda yeye Uthman Maalim. Ikiwa huyu kaja na tende, anajua hii inatoka Yemen au inatoka Oman. Hata pombe anazijua zinatengezwa vipi. Kila kitu unajua wewe. Mpaka wengine wanaogopa kuzungumza akiwepo, anajua nikisema tu fulani atanidaka, atasema yeye. Huyo anaitwa nani? Mutashaddiqu. Haachi mtu akazungumza. Na wewe waangalie watu hawa wapo katika baadhi ya majalis kwamba hataki mtu mwingine azungumze.
Na huyo sio mimi kwamba nimekaa hapa nazungumza, nyinyi wote mmenyamaza, nyinyi mmenipa ruksa. Kama mtu amepewa ruksa ya kuzungumza, anazungumza mpaka amalize. Lakini kuna majlisi ambayo watu wana share ideas. Kama amekwambia hebu zungumza bwana, tupe habari, ukazungumza ukafanywa wewe ndio mwenyekiti, wewe una haki ya kuzungumza. Lakini huyu anakuja akizungumza una block. Ah, we unajuaje bwana, sivyo yule bwana alikamatwa anambaka kuku, wewe ndio unajua zaidi kuliko, na yule kambaka bata, na yule kafanya kadha. Huyu anaitwa mutashaddiqu, lakini sahaba walikuwa hawamjui ni nani mutafaihiqu. Bwana Mtume akasema almutafaihiqu ni mtu ambaye mazungumzo yake akizungumza ni mutakabbir katika mazungumzo yake, ni mtu amejaa kiburi mpaka maneno anayosema kuambia watu anasema maneno ya kibri, na anasema baadaye nimempasha fulani, nimemrusha roho fulani. Maskini kumbe kajipasha mwenyewe na kajirusha mwenyewe. Na hayo yote Mtume alikuwa anayajua, akasema hadha arrajulu au hadhihi almar'atu ab'adu nnasi wa abghadu ilayya, ni mtu atakuwa mbali na mimi siku ya Kiyama. Na yote ukichunguza ulimi. Sayyiduna Abu Darda anasema katika hadithi iliyosimuliwa, anasema Bwana Mtume kasema, ma min shay'in athqalu fi mizani almu'mini yawm alqiyamati, hakuna kitu kizito katika mizani ya Muislamu siku ya Kiyama, min husni alkhuluq, kuliko tabia njema. Kitu hiki kitakuwa kizito. Laisa aljamalu bimizarin fa'lam wa irudita burda inna aljamala maadinun wa manaqibun awrathna hamda. Unapozungumziwa uzuri huambiwi ni uzuri wa makoti na maguo na viatu na mikanda na saa na dhahabu na hariri na almasi na tanzanite. Uzuri ni wa nini? Laisa aljamalu biathwabin tuzayyinuna inna aljamala jamalu alilmi waladabi. Na Ahmad Shauqi Bek ana ubaiti wake anasema idha usiba alqaumu fi akhlaqihim faaqim alaihim ma'taman wa awila, watu wakipata msiba katika akhlaqi zao, wakionjwa kwamba wakiwa hawana tabia, basi ni watu wa kuwekewa matanga, ni watu wa kuombolezwa kwamba wamepatwa na msiba mkubwa, la tuadiluha musiba. Kama ni kusema inna lillahi ni juu ya watu hawa, kwa sababu watu hutambulikana kwa ustaarabu wao na tabia zao njema. Innama al-umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Hivi ndivyo anavyosema Ahmad Shauqi. Hakika watu ni ustaarabu, ukiondoka ustaarabu nao pia wameondoka. Ukiondoka tabia njema nawe pia haupo tena. Kiwa akhlaqi hazipo, wewe pia wujuduka kaadamik. Huu mdomo huu ndo wenye kuleta akhlaq, huu mdomo huu ndo wenye kumdescribe na kumweleza ni mtu au si mtu. Innama almar'u biasgharaihi lisanu walqalbu, mtu ni kwa vinyama viwili vidogo, moyo na ulimi wake tu. Na huu moyo na ulimi kazi yake unahitajika kumtizama Sayyiduna Rasulullah anasema nini. Sasa hapa Sayyiduna Abu Darda anasema hadithi hii, ukitaka kujua mizani yako itakuwa nzito, itakuwa thaqili siku ya Kiyama, ni kwa akhlaki njema ulizokuwa nazo. Akhlaq. Sayyiduna Rasulullah akatupa baadhi ya mambo, tukiyashukua mambo haya tutaepukana na dhambi za ulimi. Miongoni mwa mambo hayo, alimshika kichwa sahaba wake mmoja akamwambia, anaitwa Ashaj ibn Abdul Qais, inna fika khaslataini yuhibbuhuma Allah, hakika wewe una mambo mawili, mambo mawili hayo Mwenyezi Mungu anayapenda. Tizama mambo hayo alikuwa nayo huyu mtu mpaka Mtume akampa congratulation, hongera, una mambo mawili Mungu anayapenda, na mambo hayo lazima uyahifadhi yasikupotee, kwa sababu yatakupelekea wewe huu ulimi utaukontrol, na ukishaukontroli ulimi umekontroli kayanuka kullu, kwa sababu mwili mzima haufai kitu.
Sasa Mtume anamwambia mambo mawili unayo, kwa hiyo keep it up, hayo mambo mawili yasikutoke. Inna fika khaslataini yuhibbuhum Allah, una mambo mawili Mungu anayapenda. Jambo la kwanza alhilmu, na jambo la pili alanah. Alhilmu walanatu. Hilmu ni uvumiliaji wa mtu, subra. Walana ni umakini. Alhilmu ni upole na subra, walana ni umakinifu katika mambo. Ukiwa na hilmu, upole na subra, na ukiwa na anatu, umakinifu, litakalo kuja katika akili yako kutoka kwa mtu yoyote, iwe ni neno au ni tendo, unalipokea kwa hilmu na anaa. Akiwa mtu na sifa mbili hizi, halichukui alilolisikia akalisema na kwengine, wala halisemi kila alilolisikia au kuliona, kwa sababu kuna hadithi ya Mtume inasema kafa bilmar'i ithman an yuhadditha bikulli ma samia, imetosha kwa mtu kwamba anaandikiwa dhambi awe anahadithia kila alilolisikia. Sio kila unalolisikia unaona uje uhadithie, kila unalolisikia basi hakuna hata moja wewe, iwe kuanzia asubuhi mpaka jioni, ahakikishe yote aliyoyasikia amehadithia, yote aliyoyaona amehadithia, yote aliyoambiwa amehadithia. Na mara nyingine huyu mtu kama hajahadithia mpaka siri ya nyumbani kwake hajafanya lolote. Naambia rafiki yake, jana bwana, mambo yalikuwaje sijui jana. Wapi? Nyumbani kwangu. We nana, mimi na mke wangu namna gani tena na nani? Anazungumza habari yake na mkewe tena kwa kinywa kipana. Na hawa watu wenye kusema vitu kama hivi huonekana kwamba wanafanya sawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amewapambia amali zao chafu, wanaziona ni nzuri. Afaman zuyina lahu suu amalihi faraahu hasana, amali zao chafu wanaziona ni nzuri.
Kwa sababu Mungu amewapambia
Afaman zuyina lahu suu amalihi faraahu hasana. Allah anasema mtu huyu hupambiwa amali zake mbaya, yeye akaziona nzuri. Ni mara ngapi unamwona kijana anakuja maskani yake, anaambia jana nilikunywa chupa 15 za konyagi, anahadithia ala we nini, yule kanywa 20, yule kapiga kadha, jana nilipata mwanamke nikafanya naye kadha, nikafanya naye kadha. Anahadithia biduni tabajuhin wala mubala. Tumefika stage ya la mubala, bila ya kujali, na naonekana kwamba anafanya sawa. Anakwenda Thailand, anarudi, anasema huko safari yangu ilikuwa hivi, nilikutana na huyu, nikafanya hivi, nikafanya vile, haya yote anayahadithia. Watu wakipita unaona fulani ndo kadha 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 kadha. Lini ulimi huu? Sayyiduna Rasulullah anasema hawa watakuwa mbali na mimi siku ya Kiyama, kwa sababu ndimi zao wamezitumia katika mambo ambayo wala hayawahusu. Ihfaz lisanaka ayuha linsanu la yaldaghannaka innahu thu'banu. Imamu Shafi anasema idha aradta an tahya saliman min aladha wa hadhuka mawfurun wa irduka sayyinun lisanuka la tadhkuru bihi awrata mri'in fakulluka awratin walinnasi alsunu wa aynuka in abdat ilayka masawiyan fasunha waqul ya ainu linnasi a'yunu wa ashir bima'rufin wa samih man i'tada wa fariq walakin billati hiya ahsanu. Ukitaka kuishi vizuri na watu, chunga ulimi wako.